Tunamshukuru Mungu, tumetoka kwenye mchezo wa ligi wa mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar. Timu ilipumzika kwa siku 4, tarehe 16 tulirejea kambini na hivi sasa timu ipo kwenye maandalizi ya mwisho actually, ambayo tulifanya mazoezi ya mwisho jana. Leo hii timu inashuka dimbani. Tunamshukuru Mungu, kikosi kizima. Wachezaji wameamka salama pamoja na benchi la ufundi na sisi pia viongozi tuko full mapambano kwa ajili ya mechi ya leo. Ni mechi ngumu. By the way, ni mechi nzuri, ni payback match. Mechi iliyopita dhidi ya Ihefu tulipoteza kwao na tuliwaahidi tukiwa pale kwamba ambacho kilitokea pale ndicho ambacho itakwenda kutokea kwetu mara 7 zaidi. Wao wanajua nini kilitokea. Kwa hiyo tunakwenda kuwafunga, hiyo haipingiki, kwa sababu moja kati ya slogan zetu kwenye michezo hii minne ya nyumbani ni hakuna namna. Kwa hiyo liwake jua, inyeshe mvua, lazima tushinde. Ng'ombe anakogeukia ndiko anakochinjwa kokote, nakwambia. Yani hakuna ambacho kinatupa sababu yoyote ya sisi kuto kushinda kwenye mchezo dhidi ya Ihefu. Tuna mchezo mzuri nyumbani saa 1 usiku leo siku ya Ijumaa katika dimba la Jamhuri Machinjioni, na tunachomshukuru Mungu kikubwa ni kwamba wenzetu wamekuja, maana wasingekuja maana yake tusingecheza. Wamekuja tayari, wako Dodoma, tunawakaribisha. Mazingira hapa ni mazuri na tumeweka kiingilio kidogo sana. Watu wanatakiwa waelewe kiingilio hiki sio kwa sababu ni kwamba tuna uhaba wa mashabiki. Hapana. Tumeweka kiingilio kidogo ili tuwape, ni kama zawadi kwa mashabiki wetu. Tumeweka kiingilio shilingi 1000 na tulitamani tuweke bure kabisa, lakini tukasema hapana, hebu tuweke shilingi 1000 ili mashabiki wetu waweze kupata burudani kwa gharama nafuu kabisa. Hii nikiwa kama zawadi kutoka kwetu sisi Dodoma Jiji Football Club, au ikiwa kama ni sehemu ya kurudisha fadhila kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kushuhudia soka zuri, waje kushuhudia professional players kutoka Dodoma Jiji Football Club kwa gharama ya shilingi 1000. Kwa hiyo niwaombe mashabiki waje kwa wingi, utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wenye mvutano, lakini mwisho wa siku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tunakwenda kupata matokeo siku ya leo.